Crops instead of focusing on the negative side effects of the disaster. Already 1,500 families got the seeds in Garashi area of Magarini sub-county in Kilifi County, in a ceremony presided over by the Kilifi Deputy Governor Flora Chibule. The county also offered additional seeds to the locals in the area and provided 3 tractors which will be stationed there to prepare farms for the families.
Yanakuwa mazuri zaidi. Tunamwona Dr. Chula yupo pale pia, wale wa Red Cross pia wako pale. Deputy Governor habagui na hachagui. Haya, asante sana, asante sana tu, asante sana kwa ujio wako. Tumeshukuru sana kwa ujio wako katika sehemu hii ya Garashi.
Mradi huu ambao tunapeana mbegu tuna katika mkoa wa Pwani, tunafanya katika sehemu mbili katika kaunti mbili, moja ikiwemo ni kaunti ya Kwale ambapo pia tunapeana nyumba 1500, wakulima 1500 na hapa Kilifi 1500. Hii ni kuashiria tu kwamba tunajipanga katika kuweza kuhakikisha kwamba hii mvua ya El Nino ambayo imetarajiwa itaanza wakati wowote kuanzia sasa, ni kwamba ikiwa itakuwa ni mvua inaweza kuzalisha, basi iwe hao watu wako mbele kidogo katika kupata hizo mbegu.
Ni jukumu letu sisi. Nataka muangalie ile kashata ile. Pana county pale, pana Red Cross pale. Sasa mwisho ni wewe uweze kusimama kidete, uhakikishe ya kwamba mbegu hizi zinapandwa na zinaleta rutuba.
Nataka tushirikiane ili kilimo tukaweze kukiboresha zaidi, na mambo ya njaa kama vile tunasema, basi iwe hiyo tumezika kaburi la sahau.
Sasa hii kuna masuala ya El Nino ambayo yanakuja, lakini tunataka tuyachukulie sisi kama baraka, kwa sababu mvua ikinyesha tutachukua hizo mbegu tuzipande ili tuzidi kuwa na chakula katika majumba yetu, tukizingatia kwamba